Wimbo ni wako. Katika kutengeneza ile video, wewe ni wa kwanza uliokuwa na idea kabla hata huyo director, na hata director alivyokupa idea yake, kuna vitu ambavyo wewe una imagine wewe unaweza kufanya bora kuliko vile director anaweza kukuelekeza. So I co-direct all my videos. Hawajui nime co-direct Siri, nime co-direct hata nimwite nani ya Jux nime co-direct, because kuna vitu ambavyo direct, mi ni msanii, I'm a performer. Nikiwa mbele ya camera najua vitu ambavyo unatakiwa kufanya, lakini pia ukisimama nyuma ya camera ukitizama msanii anarekodi video, you're like, kuna vitu unahitaji kukumbushwa because you're thinking about zile lyrics, kuimba, perform, mavazi, nywele, kuna vitu vingi ambavyo unavizingatia, lakini unasahau kuwa relaxed maybe. So when I co-direct my videos, nataka kutizama ni kitu gani ambacho ningebadilisha, au nikimsaidia msanii mwingine akiwa anafanya video, ni kwamba nataka kumkumbusha, remember your hair, remember to smile, angalia mwanga, vitu kama hivyo. Ni vitu vidogo ambavyo vina boost hata confidence ya msanii.
Sawa.
So yeah.
Kabla sijakuuliza hiki ambacho nataka nikuulize, naomba nijue maswali matatu ambayo hupendi kuulizwa.
Sipendi kuulizwa mipango yangu ya miaka 5 mbele.
Kwa sababu
I'm not God, really.
hauna contract na Sagodi.
Sina contract kabisa na God zaidi ya kuomba kwamba niweze kuendelea na mafanikio.
Mbili.
So, cha pili kuhusu Juma Jux. Najua ulikuwa unataka kuniuliza hicho, lakini nimekujibu. Cha tatu, maswali, I think kuna mtangazaji akija kukuhoji msanii anakuuliza, kwa hiyo niambie kuhusu wimbo wako wa kwanza. No, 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 do your research. I hate when presenters hawajafanya research, inaniumiza sana kwa sababu mimi nakupa 100% lakini unanipa 70.
Okay. That's good. Hiyo ndo challenge ya kwanza. Ukiwa ni mtangazaji afu unaenda kumhoji Vanessa. Kula ushibe baba au mama. Iwe vizuri. Anyway, moja kati ya maswali ambayo hupendi kuulizwa ni kuhusu Bwana Juma Jux. Lakini mimi nataka nikuulize tu. Very simple lakini. Jux ni moja kati ya wasanii ambao wanazungukwa na kundi kubwa la mashabiki ambao ni wanawake. Na nafikiri ni kwa sababu amefanikiwa kutengeneza image ya yeye kama msanii. Kwa siku unapitia kwenye Instagram ya Jux mara ngapi?
Sishiki hata simu yake.
Na sio kushika simu yake. Kuingia tu kwenye Instagram yako ukaangalia kwa Bwana Juma Jux wangapi wamecomment na nini?
Sifanyi hivyo kabisa, unless mtu anitag and I go to tag and I'm looking.
Kabisa.
Lakini otherwise hayanihusu. He's an artist. Yeye ni msanii. Kazi yake ni sanaa. Na katika kujijenga kama brand, he's a handsome guy, wanawake wanampenda. Ni kazi yake.
Okay. That's good. Watu wengi wanajua labda wewe si Mtanzania, ila mimi naomba niwajibu. Huyu ni Mpare.
Bye!
Umeelewa? Haina noma, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana.
Thank you so much.
Fresh.
Nashukuru.